Hizo ni sauti za muziki kutoka milima ya Uluguru katika tarafa ya Mgeta mkoani Morogoro. Wenyeji wa maeneo haya ni kabila la Waluguru. Milima ya Uluguru ina urefu wa mita 2630 kutoka usawa wa bahari, ambayo ni sawa na futi 8630.
Natukala we dodawala wewe kumbe kwa Mbeya wewe.
Kwa majina naitwa Proches Elias, ni afisa misitu, nafanya kazi ofisi ya hifadhi ya mazingira
Natokala we dodawala wewe.
Mlima wa Uluguru ni maarufu kwa rangi ya maji ambayo hutumika kwa sehemu kubwa ya wakazi wa mikoa ya Songwe.
asilia Uluguru, mkoa huu wa Morogoro, wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS.
Waluguru ni miongoni mwa makabila yanayojishughulisha na shughuli za kilimo cha nafaka, matunda na mifugo.
Eneo hili ni eneo ambalo linaitwa Bunduki Campsite. Ni eneo ambalo wanafika wageni kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya mapumziko.
Hii inatokana na Uluguru hali ya hewa ambayo ni rafiki kwa shughuli za kilimo.
Kuna wageni wanaofika kwenye eneo hili la campsite kwa ajili ya mapumziko ya kawaida, lakini kuna wageni wengine wanakuja kwenye eneo hili kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali za mimea pamoja na misitu.
Waluguru ni miongoni mwa makabila yaliyojikita sana katika uhifadhi wa mazingira ya upana hasa baada ya mafunzo kwa elimu ya malezi
Lakini kuna wageni wengine wanafika kwenye eneo hili kwa ajili ya sherehe za kuzaliwa, sherehe za harusi.
Mafunzo alitolewa wilaya ya Bunduki.
Lakini wageni wengine wanakuja kupumzika katika eneo hili. Wageni wengi wanaoenda kutembelea kivutio chetu cha utalii cha maporomoko ya maji ya Hululu. Maporomoko ya maji ya Hululu ambayo yapo kijiji cha Vinile, kata ya Bunduki, tarafa ya Mgeta, wilaya ya Mvomero, mkoa huu wa Morogoro. Kwa hiyo ni eneo lenye mandhari nzuri, ni eneo lenye uoto wa asili. Tunalo bwawa la asili la kuogelea ambalo lipo ndani ya mto Mgeta, ni natural swimming pool. Kingine, eneo hili pia linatembelewa na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali, wanafunzi wa vyuo vya Dodoma, Dar es Salaam, Tumaini, SUA, Mzumbe na vyuo vingine huwa wanakuja kwa ajili ya mafunzo. Na hata leo hii tunaweza tukaona kuna baadhi ya wanafunzi kutoka chuo cha utalii Dar es Salaam pamoja na chuo kikuu cha UDOM wamekuja hapa kwa ajili ya ziara ya mafunzo, wako field. Kwa mgeni yoyote anayeingia ndani ya hifadhi kwa ajili ya kutembelea vivutio vyetu vya utalii, eneo hili la Bunduki Campsite pamoja na maporomoko ya maji ya Hululu huwa kuna viingilio vya kulipa. Kwa Watanzania zaidi ya miaka 18 analipa shilingi 2000. Kwa Watanzania ambao wenye umri kati ya miaka 5 mpaka 17 wanalipa 1000. Watoto wadogo chini ya mwaka mmoja wanaingia bure. Wageni wanaotoka mataifa mbalimbali, kwa mtu mzima zaidi ya miaka 18 analipa dola 10. Miaka 5 hadi miaka 17 wanalipa dola 5, na watoto wadogo chini ya miaka 5 wanaingia bure. Hizo ni gharama za kuingia ndani ya hifadhi, entrance fee, ambazo kwa mgeni yoyote anayeingia ndani ya hifadhi ya mazingira asilia Uluguru anapaswa kulipa kabla hajaja maeneo haya. Awapo ndani ya msitu huu atafurahia kusikia sauti za ndege wa aina mbalimbali. Mfano, tunaye ndege mmoja ambaye ni adimu sana duniani, anaitwa kurumbizi, Uluguru bush shrike. Ni ndege ambayo hapatikani sehemu yoyote ile kwenye misitu ya huku duniani. Imeonekana tu kwenye milima ya Uluguru ndio huyu aina ya ndege anapatikana. Lakini tuna ndege mwingine anaitwa Uluguru Greenbul, kuna ndege mwingine anaitwa Mrs. Moreau's Warbler. Wote wanapatikana ndani ya hifadhi na baadhi yao hawapatikani kwenye misitu mingine. Kwa hiyo tuna maeneo na vivutio vya aina mbalimbali.
Okay. Ndugu Proches Elias, tunashukuru sana kwa maelezo yako ya msingi ambayo ni mazuri sana. Hapo umeniambia kuna swimming pool ambayo ni natural. Sijui swimming pool ina urefu gani kwenda ndani, na kwa watu ambao labda ndo wanakuja kuogelea kwa mara ya kwanza, nini kuna na vitendea kazi vingine ambavyo mnavyo wanatumia wakati wanapotaka kuogelea, labda wengine wanajifunza kuogelea.
Nashukuru kwa swali zuri. Hii swimming pool yetu ina urefu wa mita 6, urefu wa mita 6, lakini pia ni eneo ambalo ni salama, hakuna wadudu au wanyama au kitu chochote ambacho kinaweza kikamdhuru mgeni yoyote anayekuja kuogelea kwenye eneo hili. Jua kwa sababu sio eneo hatarishi sana kiasi kwamba labda mtu anayeenda kuogelea kwenye eneo hili anaweza akapata madhara kiasi kwamba atahitaji kifaa cha uokozi. Pamoja na rangi nyeusi, na wanakuwa hawana madhara kutokana na kwamba maeneo ukanda huu ni ukanda wa baridi. Kwa hiyo kama tunavyojua nyoka kwenye ukanda wa joto ndo wanakuwa na madhara makubwa zaidi ukilinganisha na ukanda huu wa baridi. Kwa hiyo ni vinyoka vidogo vidogo, lakini ni mara chache sana kukutana nao. Mimi naweza nikakaa kwenye eneo hili la campsite mpaka sasa hivi, kwa mfano na miaka 3 sijawahi kukutana na nyoka. Ni mara chache sana kukutana nao. Kwa hiyo hifadhi iko salama kwa mgeni yoyote anayekuja kutembelea, asiwe na wasiwasi kabisa. Hakuna wanyama wakali, hakuna nyoka wakali. Ni eneo lenye utulivu, ni maeneo yenye usalama wa kutosha kabisa, ni maeneo ya kuvutia. Kwa hiyo wageni karibuni.
Lakini pia tunafanya kazi na TV Tumaini ambayo ni TV ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na sisi pia tutakuwa ni wakala wa kutangaza utajiri huu tulionao katika nchi yetu, katika makanisa yetu na sehemu zingine, watu waweze kupajua na waweze kupatembelea. Asante sana kwa maelezo yako mazuri.
Umeme huo unamwagika. Sisi tunasubiri mpaka mjengo
Jina naitwa James Tenesfori Mapua, niko hapa kushughulika na swala zima la utalii kama tour guide, na pia ukihitaji chakula, kila kitu unaniona, najua nafanyaje ili upate hivyo vyote. Hapa tulipo, kama mnavyoona maji yanavyotiririka, ni eneo la waterfalls ambalo linamilikiwa na TFS. Ni eneo moja zuri sana kwa utalii. Ukija hapa unakuta vinyonga wenye mapembe kuanzia pembe moja, pembe mbili, pembe tatu na wasio na pembe kabisa. Pia kuna kima korobas wanapatikana hili. Wageni sana wageni, ni sana wageni, mje mjionee vivutio ambavyo vipo hapa Kunduki Hululu.